Kunywa, kunywa, kunywa.
Le ako mar kukonganisha le jako barif kecha.
Hiyo sasa tension ika watu na panga.
Yeno meta nyo kikiyo. Nyopo pichini ne Pokot.
Kuna ng'ombe.
Eh, hivyo.
Mi chichi ne le kyoino wol, mi ne le iwite tonganti tong'utwa chini kereni wol.
Ye mite ya kemwae le kai sabinya.
Na sisi pia tunarudisha sema Wasebei ni wabaya.
Tanye lo chaji balan.
Niliwaambia kwamba mimi ndio mwenyekiti ama mwanakamati wa land.
Ya tenga bara tara ne.
Uganda kwa cooperation ama kwa amani ya
Kachumba kachai ne baka.
Tuanzenge ma interview hapa pia. Utaumia.
Wirto nya karan joite le.
Hata kama walikuwa nalipua sasa mizinga mzito mzito.
Wala kirib nyaman.
Kweli ni hatari mtu ya reserve akijinunulia bunduki ama akipewa bunduki na yeye hajapewa rules na regulations. So karibu wiki 2 sasa, area hii imekuwa ni hotspot ya insecurity, watu hawalali kwa makwao. So kama kiongozi ambayo kwao ni hapa na mpenda amani, nikaitwa na viongozi ya vijiji area hii ya Pokot na Wasebei, nimekuja leo kuwakutanisha hapa. Yafaidi nyinyi nini kusomwa kwa magazeti, social media negatively, leo ng'ombe, leo risasi, leo nini? And I've tabled a motion before these people. Disarmament is the only option. Mtu mwenye ako na bunduki, either ya kweli ama ya haramu, na wewe sio civilized officer trained, umekula kiapo, toa.
Kumekuwa na wizi kidogo. Kuna a few criminals ambao wana collaborate na criminals kutoka the other side ya Uganda, na ndio wamekuwa wakiiba ng'ombe pande ile, wakipitisha pande hii, na ikifika pande hii bado inarudishwa tena wapi? Uganda.
Watu wachache nataka kuiba ng'ombe, na hii wizi natoka Uganda nakuja kuchukua ng'ombe ya Uganda, alafu nakata Kenya katikati, anaanza tena kurudi Uganda.
Tulikuwa tunaomba security iweke both sides, Kenya na Uganda, ili watu wachunge na mali yawe pamoja na familia yawe, kwa sababu hiyo ndio kitu imeleta changamoto katika sehemu hii ya mpaka ya Uganda na Kenya.
Sisi hatuna hata askari ya kukinga sisi ya Kenya. Hakuna, ni sisi peke yetu tu. Tunatangatanga usiku na watoto na mang'ombe, tumeumia kuumia.
Wameathirika sana, wametoka mahali nyumbani mwao kwenda kuhamia mahali kwingine. Na pia hii kazi ingefaa tuwe tunahesabu idadi ya watu kila nyumba, lakini watu wengi hawapo nyumbani kwao.